Mkenya TV, your window to the untold story.
Leo haiwezi kuwa jana, nayo kesho kamwe haiwezi kuwa leo. Wanasema kwamba mpanda mbivu siku zote huvuna mbivu. Swali ni je, wahadhiri wamekuwa wakipanda mbivu ama mbichi?
As the Secretary General of the University Academic Staff Union, Dr. Constantine Wasonga Opiyo, PhD, LLB, Hons, LLM, CBA, Return to work formula, have declared the strike officially launched.
Return to work formula.
Naitwa Tamara, nafanya BCCM. Mi na feel tu the whole thing about the strike, mi hainibambi personally. So mi na feel like gava acha tu come through. Kama ni kufund how malek ama anything yenye nafaa kufanya, acha tu ifund turudi tusome juu ni kutough. Plus maybe hatujui exams zitakuja aje, maybe tunaweza fanya hii same na hata tujisoma. Wiki mbili tumekuwa tukibond na wanafunzi wenzetu tukijua shule. Sasa ni kubaya. So that's what I have.
My name is Newton. Mimi niko 3.1, nafanya biotechnology. So today I'm so very angry kwa sababu education being the basic thing in a country, huwezi niambia ati gava inashindwa kusolve hii situation. Mi personally nimeboeka. Tulianza hii sem na strike, in between hapa tena wanatuambia again strike. So me I was like, oh my God, kesho mtasoma, lakini sijafurahia hata kidogo. I'm very angry.
Chama cha walimu wa vyuo vikuu UASU kimeitisha kurudi kazini baada ya kufikiwa kwa makubaliano ya malipo ya bilioni 9.7. Hii ni baada ya maandamano ya walimu kufuatia mgogoro wa mishahara. Makubaliano haya yalitiwa saini na Waziri wa Elimu Julius Ogamba, Katibu Mkuu wa UASU Constantine Wasonga na Katibu Mkuu wa Idara ya Elimu ya Juu Beatrice Inyangala katika hafla iliyofanyika ofisi za Wizara ya Kazi jijini Nairobi Novemba tarehe 23 mwaka huu.
Accepting to avail 9.6 billion for the CBA of 2021-2025. Therefore, the University Academic Staff Union is convinced that the government acceded to what we wanted, and therefore officially called off the strike that started on 29 October 2024.
Government has committed to ensure that what figures have been provided for in the CBA are implemented in the next 3 years. We've also
Hii ni siku chache baada ya Andrew Kibe kushauri wanafunzi wa vyuoni kuachana na masomo na kuanza maisha mapya.
That we should prepare to resume classes on Monday. We should also prepare to arrange with the university management and Senate to cover the time lost so that the students can get quality education.
The government
Yote 9 10 ni kwamba limekuwa jambo la kawaida kwa wafanyikazi wa taaluma mbalimbali kugoma kila baada ya siku. Ikumbukwe kwamba haya ni matatizo kwa wananchi wa Kenya yanayohitaji kutatuliwa.
Ni lini na ni nani atakayetatua matatizo haya? Nikiripotia Mkenya TV, Lemi Konde almaarufu Konde Mkenya.